Mke wangu, leo ndo nimegundua kwa nini Kibiriti huwa anaendaga makaburini. Nimeenda makaburini na nimefukua. Baada ya kufukua sijakuta mwili, nimekuta mgomba, ndo huo ambao unauona.
Mme wangu, umepata wapi ujasiri wa kwenda makaburini peke yako hata kunishirikisha?
Ni kweli, lakini si kila kitu naweza nikamwambia mwanamke. Kuna vitu vingine vinabaki kiume.
Bwaga,
Hmm?
Mimi kazi yangu tayari nimeshaimaliza. Sasa tukitoka hapa tukienda pale Kilingeni na kuruhusu uondoke kwenu.
Sawa. Afadhali kabisa kwa maana manyanyaso unaonipatia manyanyaso makali sana. Kwa mama yangu nikimwambia mama yule mganga yule dogo alionielekeza kuja kunitibia na kuja kuniulia kuku porini kwenye mamito ya chembe chembe ya mauti na maubaya huko huko porini.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Jini we njoo ima ima jini we.
Joy maima.
Hauna haya.
Kumbe hili jambo liko serious eh? Samahani mzee wangu. Hivi unajua chochote kinachoendelea kwenye hiki kijiji kuhusu Kolabu? Maana kijiji kizima wanajua kama Kolabu anatafutwa. Je, mwenzangu utakuwa unajua lolote? Unaweza kunidokezea kidogo?
Hapo napata shaka kidogo kijana wangu. Au na wewe ni mmoja kati ya wale ambao wananipeleleza mpelelezi. Mwangalie marasta. Mimi nikajua unaniuliza jambo la msingi bwana. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Hayo masala ya Kolabu kamuulize Muhima. Kwa sababu hilo unaloliwaza wewe kwenye akili yako lilivyokuwa ndogo kama dawa ya Piriton, ndivyo hivyo hivyo wajinga wenzio wamekuaminisha. Mimi najua wale ni vijana, huenda tayari mtoto wa watu yule mwanafunzi. Nyinyi vijana maza fanda ashapata mimba, mmemtorosha au labda wamechukuana wameenda kufanya starehe zao mjini. Wewe unaniuliza mtu mzima kama mimi, kwanza umepata wapi ujasiri wa kunisimamisha hapa, mzee mkubwa, mtu mzima? Narudia tena na mindevu yangu, unaniuliza maswali ya Kolabu, alafu huyo mtoto huyo atakuja kuwatia matatizoni nyinyi vijana. Siku nyingine ukiniona, narudia tena, siku nyingine ukiniona, nione kama aeroplane hauwezi kuipanda kama unavyopanda daladala. Sijui unanielewa?
Mimi najua we ni mbea wa kijiji, mambo yote karibia yanayoendelea kijijini unayajua. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua Kolabu yuko wapi.
Wewe kijana, baba yako ananijua.
Unazaliwa na kuona hivi. Mpaka kinyesi nimekuosha. Siku nyingine nitakuja kukupiga wewe.
Ai, kama upepo.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa watu. Kizingiti, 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 kuna mambo ya uchawi sana. Kizingiti, wengi wanarogana sana.
Unajua hii issue iko serious sana. Yaani mpaka dakika hii mimi sielewi tunafanyaje. Ila mimi nilikuwa na wazo moja kaka. Unaonaje wewe ukaondoka ukaenda kwa Mkuza ukaenda kumweka wazi kuhusiana na hii issue nzima?
Hivyo unajua wewe unachokiongea? Unachukulia jambo kiwepesi sana. Eti muhimu. Yaani mimi nitoke hapa niende kwa Mkuza. Hivi hujui kwenda kwa Mkuza ni sawa kwenda kutibua maji yatulie? Eh? Wewe unajitaka ujitaki? Hili jambo mdogo wangu limekaa Kiswahili sana. Kwa hiyo kama limekaa Kiswahili na sisi acha tuende hivyo hivyo linavyotaka. Kwa sababu gani? Tumeichukua maiti nyumbani, tumeenda tumeifukia, tunarudi nyumbani, tunaikuta maiti tena kitandani. Wewe unaona jambo la kawaida hili? Kwa hiyo cha msingi nachokiwaza mimi, kwa kuwa plani A imeshindikana, twende plani B. Na plani B yenyewe twende tutafute mtaalamu. Tukishapata mtaalamu, ina maana tunamuelezea jambo kama lilivyo. Kitu kingine pia, hata ndugu zake Lisora wakija kuligundua, tusijulikane kwamba ndo sisi tumeua. Na swala la kusema kwenda kwa Mkuza, hilo haliwezekani.
Omi, mbona una mawazo ya kitoto sana? Ile ni damu ya mtu ujue. Wewe usichukulie poa kusema utatafuta mtaalamu. Wataalamu wenyewe wajanja wajanja. Wewe useme kwamba mtaalamu aje kukutibia usionekane, hilo linawezekana hilo?
Yaani mdogo wangu mimi nakwambia, unaniambia mimi na mawazo ya kitoto. Ah, wewe mkubwa limalize.
Hii? Yaani mwanaume unasusa? Susa!
Bwaga, mimi kazi yangu tayari nimeshamaliza. Na imani minara yote inasoma. Sasa sina budi kukuambia uondoke nyumbani kwenu. Nadhani utakuwa umenielewa. Huna cha kunilipa wewe hapo, ila ukishafika kwenu jitafute, utaniletea sadaka yangu siku yoyote.
Sawa, maana mimi nasema ina lillahi ina lillahi la juu. Kwa maana toka umetoka kunyosha kwenye ule mtu wako wa Yorodani, ukaniosha mara 7, sasa hivi najiona niko skankaga. Naziona kabisa satellite zinasoma, network zinapanda, mishale zinapanda, zile nguzo za mishale zile naziona kabisa zinapanda vizuri. Unaona? Lakini kuna vitu tukawa tuelewane kidogo. Unaona? Fundi beskeli na fundi pikipiki wakishatengeneza pikipiki ni lazima azijaribishie. Hivyo hivyo mpaka kwa fundi gari.
Akishatengeneza lazima aijaribishie gari, kuipiga nolinda, kuikunja kona, kuipeleka huku na huku. Sasa kitu kimoja kinanishinda kwa fundi nyumba, akishajenga nyumba anaruhusiwa kuijaribishia. Unaona? Sasa kwenye kuijaribishia basi na umenitibia nimeshapona, ajaribishie.
Yaani mimi unijaribishie mimi wewe? Wewe usinichukulie poa mimi. Si unanielewa bwaga? Yaani mimi napenda watoto wadogo lakini sio kama wewe. Na type zangu.
Dogo vidogo. Akatona anaanza kunisifia sifia kuwa mimi ni nanili Bob Marley, Lucky Dube, nafanana na Michael Jackson.
Nilikuwa nakulamba tu, na kupamba na kujaza. Haujafanana Michael Jackson wala sijui Lucky Dube. Baba, yani wewe nakuona kama sokwe huko. Kwa uzuri hata una kumpita Lucky Dube wewe. Sura kama unajiandaa kung'onga. Endelea.
We, yo uongo mate. Fuka la fu. Vitu vingine vinakuwa vya kigaidi kile kakile muuaji kabisa mwanamke unaanza kunijaribu. Sawa. Bana, kwa vile mimi umenitibia nimepona, tuseme inshallah. Mungu ametenda wema kwa kila kitu. Mimi baada hapo ningeomba niondoke. Lakini kuna kitu ningeomba niulize kwanza kabla sijaondoka. Maana naweza nikaondoka na vitu viwili kwa mkupuo afu nashindwa kuelewa ni kitu gani kilichonichanganya mpaka nikashindwa kuja kukuulizia wewe vizuri. Kuna maswala yanakuwa yananishinda kuyaelewa kwa upande wako wewe. Unaona? Muda mwingine unakuwa kabisa huko ni mtu mzuri, mwema, mtakatifu. Unaweza kutoka kala na wageni, umetengewa hapo na wageni unakula vizuri. Muda mwingine akili unakuwa unazipyatika, unazipiatika wapi, unachaluka. Unakuwa kama nyanya chungu. Haya, unaweza ukaniambia who by the way please again later now.
Bwaga, mimi maisha yangu ya kweli hayakuwa hivi.
Mke wangu, leo ndo nimegundua kwa nini Kibiriti huwa anaendaga makaburini. Nimeenda makaburini na nimefukua. Baada ya kufukua sijakuta mwili, nimekuta mgomba, ndio huo ambao unauona.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana